Kufundisha na ni kufundisha kanuni za Mungu ama za ufalme, na wewe kazi yako ni kutekeleza kile ambacho umefundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitaomba ya kwamba tuweze kuwa wanafunzi wazuri na wa kuchukua kile Mungu anataka. Asubuhi ya leo nataka kufundisha ujumbe ambao tutauita Mungu ni Mungu wa kupeana nafasi ya pili. Mungu anapeana nafasi ya pili, kwa sababu yeye ni Mungu wa kupeana nafasi ya pili.
Pili.
Ile nafasi leo unaweza kuwa hukufanya vizuri katika nafasi ya kwanza. Tunaposema nafasi ya pili, ni nafasi ambayo pengine Mungu alitarajia akupatie hiyo nafasi, lakini kwa sababu ya wewe kutokuifanyia haki nafasi ya kwanza na haukufanya vizuri vile, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
ikafika kwamba ile nafasi haiwezi ikatekelezeka. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba haukufanya vizuri katika nafasi ya kwanza, pengine ulivunjika moyo, ulianguka, ama ulisikia habari ambayo ikakuondoa kwenye nafasi. Maana lazima ujue ziko nafasi Mungu anazipeana kwa sababu ya kusudi lake, na adui anakabiliana na wewe na kung'ang'ana na wewe kukutoa katika nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini upate kujua kuna nafasi ya pili Mungu anapeana. Nafasi ya pili Mungu anakupatia ni nafasi ya nini? Ya kurekebisha makosa ya kwanza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unayarekebisha makosa ya kwanza. Yaani kama haukufanya vizuri, Mungu anakuambia kuna nafasi nyingine. Haleluya!
Amen.
Na kitu kimoja ya kwamba watu walipopoteza nafasi ya kwanza wamekuwa wagumu kurudi kuendelea katika nafasi ya pili. Wamekuwa ni wagumu kurudi kuchukua nafasi ya pili. Lakini nataka tuangalie maandiko katika kitabu cha Genesis.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Mwanzo ni kitabu ambacho ndio tutafungulia somo letu, mlango wa 4, Mwanzo mlango wa 4, nisomee mstari wa 6 na wa 7.
Amen. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini, endelea dada.
kwa nini una ghadhabu?
Soma tena, anza tena,
Bwana akamwambia Kaini,
mwongezee ile yake kidogo. Ehe.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Endelea.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona mtu mmoja anaitwa Kaini. Nisikize na uniangalie. Kaini alikuwa ni mtu ambaye alikosea katika nafasi ya kwanza, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu akamtengezea Kaini nafasi ya pili. Akamwambia nafasi ya pili, mstari ngapi? Wa 7.
Mstari wa 7.
Twende chapter tena usome kwa.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vema hutapata kibali,
hutapata kibali, usipotenda vyema Dhambi iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado Mungu anamwambia wacha kuhuzunika, wacha kughadhabika, kuna nafasi tena, unaweza fanya vizuri tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Kaini, maandiko anasema alikuwa ameghadhabika. Maandiko anasema alikuwa ameghadhabika, alikuwa amepoteza matumaini, kwa maana sadaka, ibada yake haikupata kibali, ibada haikupata kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi wana wa Mungu tunachukua muda mrefu wa kukosa kuweza kujipeleleza kwenye maisha yetu, lakini nimekuja kujua ya kwamba nafasi ulionayo ni nafasi ya pili Mungu amekupatia, na ndiposa uko hata sasa.
Amen.
Kama kuna huduma ulikuwa unafanya na ukawacha, kuna nafasi ya pili Mungu anakupatia na anakuambia usipofanya mimi nakupotea, uovu unakupotea.
Amen.
Yaani, kwa maneno mengine, shetani anakaa kwa mlango anangoja, usipofanya afanye nini? Akuji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatupatiaga nafasi ya pili. Mungu anatupatia nafasi ambayo ni nafasi ya pili, ya kwamba hii nafasi ya pili tunaweza tukarekebisha makosa, tunaweza tukarekebisha mahali hatukufanya vizuri. Kaini akaambiwa hata usighadhabike, maana unaweza fanya vizuri, maana unaweza fanya tena, maana kuna nafasi ya pili, maana kuna nafasi bado iko Mungu amekupatia. Na nataka nitangaze ya kwamba kuna nafasi mtu ambaye Bwana anazungumza naye yuko katika nyumba hii.
Amen.
Hebu mchapie Bwana makofi mazuri, mwambie Bwana, hiyo nafasi ni mimi unanipatia.
Haleluya. Bwana, hiyo nafasi ni mimi umenipatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nafasi ya pili Mungu anapeana.
Amen. Amen.
Kuna nafasi ya pili Mungu anasema nitapeana tena.
Amen.
Hebu soma mstari wa 6.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ehe.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema, yaani uso wake Mungu anaona Kaini ana ghadhabu.
hutapata kibali.
Mtu ambaye ana ghadhabu ni mtu ambaye ana chuki, ana hasira. Na wakati mtu ako na chuki na hasira, shetani anaona anaweza akamchukua mtu yule. Haleluya! Lakini Mungu anamtahadharisha, anamwambia usiwe na ghadhabu. Hebu jiulize, Mungu ananionaje? Eh? Kuna ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wana wa Mungu, tunaketi tunasahau nafasi Mungu ametupatia ni kwa neema tu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nafasi umepewa ni kwa neema,
Yes.
na ni vizuri upate kujua wakati Mungu anamwangalia Kaini, Kaini alikuwa ni uwezo wake wa kufanya vizuri, lakini Mungu anamwambia kuna nafasi tena, unaweza fanya vizuri. Kama ukifanya vizuri hutapata kibali. Soma 7, sikia.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vema hutapata kibali.
hutapata kibali. Amen.
Eh? Unaweza ukapata kibali tena, unaweza ukapata ile position ulipoteza ya kwanza ukaifanya mara ya pili na ukapata kuinuliwa.
Amen. Amen.
Ambia mtu usikufe moyo kwa nafasi ya kwanza.
Kwa nafasi ya
Hebu mwelezee kwa ujasiri, usikufe moyo kwa ile nafasi ya kwanza ambayo ulipoteza.
usikufe moyo kwa ile nafasi ya kwanza ambayo Mungu anapeana nafasi ya
Mungu anapeana nafasi ya pili, na ndiposa uko hai. Kama Mungu kama haungekuwa hai, ya kwamba amemalizana na wewe, lakini kwa sababu hajamalizana na wewe anakupa nafasi ya pili. Hajamalizana na wewe anakupa nafasi ya pili. Kama ni mimi nasema haleluya.
Amen.
Katika nafasi ya pili anamwambia nini? Kama ukitaka waweza tenda, usipotaka
Vyema. Usipotenda vyema dhambi iko
dhambi iko mlangoni, yaani inakaa kwa mlango.
inapotea mlangoni.
Haleluya!
Shetani anakaa kwa mlango, anakutamani, anasema kama hatatenda vema, kama hatabadilika, Mungu anakupa nafasi. Ndiyo ulikosea, Mungu bado anakupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba kuna nafasi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumwambie Mungu anapeana nafasi ya pili.
Mungu anapeana nafasi ya pili.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafasi Mungu anapeana, usipocheze na hiyo nafasi.
Amen. Amen.
Huwezi ukaitumia nafasi ya pili usipojua tatizo lililotokea katika nafasi ya kwanza. Huwezi fanya vizuri kwenye nafasi ya pili usipojua tatizo ambalo lilisababisha kupoteza nafasi ya kwanza. Kila nafasi Mungu anakupatia ni nafasi ya kuleta ushindi.
Amen.
Kila nafasi adui anapambana kukuondoa kwenye nafasi. Muulize neighbor, ushaondolewa kwenye nafasi ama upo?
Ushaondolewa kwenye nafasi ama uko?
Jina la Bwana libarikiwe. Sema mimi nimeamua kukatalia kwenye nafasi.
Mimi nimeamua kukatalia kwenye nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui anapambana vile atakuondoa kwenye nafasi, maana anajua akifaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikupatia nafasi na usipoitumia hiyo ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko siku moja itakuweka kwenye majuto kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye kazi ya Mungu kama wewe ulimalizana na ngoja sasa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakupa nafasi, lakini vile anasema adui yuko mlangoni anakuotea. Ile nafasi usipoitumia vema, hatari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana nafasi inategemea wewe. Wewe ndio utakayefanya maamuzi, wewe ndio utakayetembea na hiyo nafasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Mungu anasema anapeana nafasi. Tuangalie watu waliopewa nafasi na hawakujituma kwa nafasi waliopewa. Walifika kwa nafasi ya majuto. Haleluya! Kuna watu walipewa nafasi lakini hawakuitendea kazi. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuone kitabu cha Zaburi. Sikia vile nasema 137.
Amen.
Watu hawa walipewa nafasi na Mungu, lakini hawakuibeba. Angalia wakati Mungu anakupatia nafasi na ubebi kwa mzigo, kitu gani kinatokea?
Amen.
Majuto. Mwambie mwenzako, watu walioitwa na Mungu majuto sio sehemu yao.
Watu walioitwa na Mungu majuto sio sehemu.
Hebu pandisha sauti, watu walioitwa na Mungu majuto sio sehemu yao.
Watu walioitwa na majuto sio sehemu.
Sisi hatustahili kuwa kama watu wa dunia najuta, hatuwezi juta. Nashukuru zamani nilikuwa nasikia ushuhuda, tangu niokoke sijajuta. Haleluya! Siku hizi huo ushuhuda hakuna. Miaka yetu tukiokoka ndio nilikuwa nasikia tangu niokoke sijajuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 137 kuanzia 1, kando ya mito.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Ehe. Wanakumbuka nini?
Sayuni.
Sayuni ni katika mji wa Bwana. Kulikuwa na opportunity nyingi katika Sayuni, lakini walichukulia neema ni ya kila siku. Hawakujua kila kitu kina wakati. Eh? Kama wewe ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu na umeokoka, unastahili kujua, unastahili kupambana, unastahili kupigana mpaka dakika ya mwisho. Unapopata nafasi katika nyumba ya Bwana, kama wewe ni mcheza vyombo, cheza vyombo sawasawa. Kama ni mwimbaji, cheza, maana hakuna nafasi nyingine.
Hakuna muda mwingine, muda ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Haleluya!
Amen.
Wanasema nini? Kando
Kando ya mito ya Babeli,
Hii sauti yangu imeenda chini dada, eh?
kando ya mto ya Babeli
Kando ya mito ya Babeli
ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni, tukalia tulipoikumbuka.
ndipo tulikoketi na Tukalia tulipokumbuka Sayuni.
Amen.
Unajua, hata wakati kama huo Bwana amekubariki, uko hata na mchungaji, lakini hauwezi kuona faida yake. Lakini wacha nikwambie, kama macho yako yatafunguliwa, si muda wa kucheza, ni muda wa kuokoa wakati.
Amen.
Hawa watu wakalia walipoikumbuka Sayuni, wanakumbuka vile walikuwa wamepewa fursa ya kumwabudu Bwana, lakini walikuwa waungwana.
Amen.
Haleluya! Japo ndio unakuta mtu alikuwa na nguvu za kucheza, kuruka, kuimbia Mungu, lakini alikuwa hana huo muda. Sasa anakuwa yuko kitandani, sasa anasema tu, Mungu ukiniponya nitakurukia. Sasa ndo anaanza kutafuta nafasi kama hizo. Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani, tembea na wakati.
Tembea na wakati.
Mwambie jirani, tembea na majira.
Tembea na majira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati hawa watu wakalia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu wakalia, wakasema nini?
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinumbi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie.
Waliotuchukua mateka. Wakati mtu yuko kwenye umateka hana raha tena, hawezi akapraise God tena, hawezi akafurahia tena maisha, maana wakati alikuwa nao, lakini hakuutumia wakati ambao ni wa sawa. Haleluya!
Amen.
Jamani, wacha kuzembea, wacha kubembelezwa. Njoo ibada, njoo Jumatano, njoo Ijumaa maombi, njoo morning glory. Wacha kubembelezwa.
Amen.
Nataka nikuambie wewe ndio unapaswa umbembeleze Mungu, si Mungu akubembeleze wewe. Mungu alimalizana na wewe alipotoa mwanawe msalabani, akafa, akafufuka, ameketi mbinguni, anatuandalia makao. Imebaki kazi ya mimi na wewe, si wakati wa kukaa. Haleluya!
Amen.
Ni wakati wa kuimba. Ukiwa kijana, tumia fursa ya ujana wako vizuri.
Amen.
Ukiwa mama, tumia umama wako vizuri. Ukiwa mzee, tumia uzee wako vizuri. Hakikisha ya kwamba Mungu ana nafasi ndani ya maisha yako. Mungu ana nafasi ndani ya maisha yako. Hakika hautawahi kuaibika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiwa na nafasi kwenye maisha yako hutawahi kuaibika.
Amen.
Kwa hivyo ukikaa kwa Mungu, kaa na makalio yote mawili. Haleluya.
Amen.
Mwambie mtu usikalie na kalio moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu ni mjanja, makalio akaweka sponchi ndio usiumie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika ufalme ambao Mungu amekupatia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kama macho yako yatafunguliwa, wewe mtoto wa Mungu uliokoka, uko kwenye nafasi ya kipekee, ni adimu duniani kupatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia, Biblia inasema ya kwamba hawa watu walikuwa wamekata tamaa, wanasema tulipoikumbuka Sayuni hakika, eh? Tulipoikumbuka Sayuni tukalia, maana muda tulipewa, lakini hatukutumia. Haleluya!
Amen.
Kuna muda. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya bidii kazi, fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu tu wa maapology mengi katika ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu tunaweza kuweka apology, lakini kwenye kazi zetu hatuweki apology. Hata kama kichwa inaanguka unaishikilia, unasema kichwa, wacha nikushikilie niende hivyo hivyo tu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tayari kwa Mungu unapoteza nini? Aliyekupa uzima, aliyekupa uhai, aliyekubariki na baraka zote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikia watu hawa, wakati ulipewa nafasi na hujaitumia vizuri, adui ataanza kukuchekesha, yani kukuenjoy. Anakwambia sasa uruke ruke vile ulikuwa unaruka church. Soma hapo mstari wa 4.
Mstari wa 4. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Hebu soma 3.
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie,
Walitaka tuwaimbie, ehe.
na waliotuonea walitaka furaha.
Waliotuonea walitaka tuwafurahishe. Endelea. Tuimbie.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Wakatuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo zenu za kanisani. Wakajiuliza, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Amen.
Eh?
Amen.
Sasa umefika kwa Kalimanzira anakwambia hebu imba zile nyimbo zako za kanisani. Haleluya.
Amen.
Maana ukiwa kanisani, badala umwimbie Bwana, unajiweka kwenye nafasi ya viwango. Unasema wakati wangu niisha. Hakuna wakati wa mtu unaisha katika ufalme wa Mungu. Usijidanganye, utapoteza vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kumtumikia Mungu ati ulipitwa na wakati. Hatupitwagi na wakati. Sisi tunakaa ndani ya wakati.
Amen.
Ambia neighbor unakaa ndani ya wakati.
Unakaa ndani ya wakati.
Haleluya. Kama nitaufundisha ujumbe unaoitwa kulipa gharama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo hili kulipa gharama ni somo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya mtu yeyote aliyeokoka. Kama umeokoka, umeitwa katika jeshi la Mungu, kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi ya kufanya.
Amen.
Hakuna mtu aliyeitwa na Mungu hana vita ya kupigana. Lazima ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye unategemewa na wengi kwa sababu ya kuleta ukombozi na mabadiliko katika watu ambao umewabeba.
Amen.
Lazima upigane kiasi cha kwamba, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
ujenge msingi ambao utakuja kufurahiwa na watoto wako na watoto wa watoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu alikuja kutuita sisi na kutuingiza katika jeshi lake la kuleta ukombozi. Na ndiposa Yesu alipokuja hakukaa kama muungwana, alikuja kuleta ukombozi, alikuja kuokoa. Na mahali popote pana ukombozi lazima pana vita. Haleluya.
Amen.
Lazima pana vita. Kama unasikiaga katika Waefeso wanasema hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha. Wakati unasikia vaa silaha ni kuonesha kuna vita, na kama hauna silaha unayepigana naye ako na silaha. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo hata wewe lazima uwe na silaha, na lazima unapokuja kanisani unafundishwa silaha. Nimekuambia mimi kazi yangu ni kufundisha mambo ya ufalme. Wewe kazi yako ni kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika vita hakuna kitu chochote kinapatikana bila kulipia gharama. Hata Yesu alitupata mimi na wewe baada ya kulipa nini?
Gharama.
Gharama. Mtu asikudanganye, Yesu alilipa gharama. Alilipa gharama, alichapwa, alilipa gharama. Gharama ziko za aina nyingi, kukataliwa, kutokukubalika. Hata kama unasikia hukubaliki, lazima ufanye vita mpaka ukubalike.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Vita. Kila mtu aliye hapa, kuna watu wako nyuma yako wanakutegemea. Kama hautalipa gharama, kuna misingi hautawahi vunja kwenye maisha yako. Unaweza ukawa ndio uko ndani ya Bwana, lakini kuna misingi inaweza ikunyime furaha. Kuna misingi inaweza kukunyima kwenda mbali. Kuna misingi inaweza kukufanya uwe na maisha ya makitae, maisha ambayo yasiyokuwa na mwendeleo, maisha ya kuishi kwenye level moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya kuishi kwenye kiwango kimoja, lazima kupatikane mtu atakayelipa gharama. Kuna familia unaweza ziona ni kama zimefanikiwa, lazima kuna mtu alilipa gharama.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipolipa gharama, kama we ni kijana, lazima uanze kulipa gharama kwa sababu ya siku za usoni. Kama wewe ni mzazi, lipa gharama kwa ajili ya watoto wako na watoto wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kitapatikana pasipo gharama. Lazima kuwe kuna mtu atasimama atakayesababisha wengine wakafurahi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu atasimama akasababisha taifa kufurahi, akasababisha jamii kufurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kama umechaguliwa na Mungu, kuna gharama ya kulipa. Kama hautalipa gharama, kuna misingi hautawahi kuvunja. Kuna misingi haivunjiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, uombezi ni kitu rahisi, tena ni kitu ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu haviwezi kwenda mpaka maneno yako utamke, na unapotamka kuna malaika wamewekwa kwenye maeneo mbalimbali. Ni wewe utakayewapatia kazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna malaika ambao ni wewe utawapatia kazi. Kwa hivyo wakati unanyamaza, unafanya wale malaika hawana kazi, wameketi, hawawezi fanya kazi kama hawajaamuriwa, na anayewaamuru wafanye kazi ni wewe kupitia njia ya maombi.
Amen.
Sema, mimi niko na mamlaka, kwa maneno yangu malaika watafanya kazi.
Mimi niko na mamlaka. Kwa maneno yangu Malaika watafanya.
Nikinyamaza basi.
Nikinyamaza.
Biblia inasema nini? Msiwe kimya wala msimwache akae kimya. Maana unapomwacha akae kimya na unapokuwa kimya, uharibifu unakuja. Kwa hivyo ujue ya kwamba mpendwa, hata kila siku natangazwa tu, njoo uombe, njoo uombe, njoo uombe. Kuomba ni kwa kila mwamini.
Amen.
Hiyo ndio silaha namba 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha nyingine ni maarifa ambao kama haya unapokea sasa. Wakati unasikia neno la Mungu unapokea maarifa ya Mungu ya kwenda mbali, ya kupigana vita, ya kunyakua ushindi wako. Haleluya.
Amen.
Kwa kila nafasi ulio nayo adui afurahi, na lazima uinue silaha yako juu ya maombi, uinue silaha yako ya ukombozi. Usipoinua, Bwana Yesu asifiwe, hautaleta ukombozi. Sikia, kwa hivyo ujue kwamba unategemewa. Mwambie mtu wewe ndio unategemewa.
Wewe ndio.
Kuna watu ama kizazi kitaanza kufurahi. Unajua maisha tunayoishi, Mengine mengi si maisha mazuri, lakini pia hayakuja, yalisababishwa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Yalisababishwa. Baba zetu hawakumjua Mungu, walijua miungu na wakafanya matambiko, wakaiabudu ile miungu kabisa, lakini hawakuwa Mungu, walikuwa ni miungu migeni. Lakini leo kwa sababu kuna yale mazindiko yaliwekwa, hayo ndiyo yanayowatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Isaya, Isaya 58.